Yes, karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu, karibu tuzungumze michezo, karibu kuongea taarifa mbalimbali ndani na nje ya nchi, taarifa za kimichezo. Sisi Mangalatv ndio watu pekee tunayekupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Ungana nasi muda wote, kila wakati kupata taarifa maalum kabisa, taarifa mbalimbali za mpira wa miguu. Tuna mengi ya kukuambia, tuna mengi ya kukueleza katika dirisha kubwa la usajili ambalo linazidi kupamba moto, ikiwa siku chache tu mara tu baada ya Young African kumtangaza rasmi Clatous Chama Mwamba Lusaka kama mchezaji wao official. Young African wakiweka wazi katika peji zao ama mitandao yake ya kijamii kwa machapisho mbalimbali yakimuonyesha Clatous Chama akisaini. Leo klabu hiyo mwalimu Miguel Gamondi akiweka wazi namna ambavyo amevunja dili la mchezaji Dube. Nini chanzo ama sababu cha mwalimu huyo kusitisha dili hilo? Mchambuzi wangu wa soka yeye atakwenda kuongea kitaalam zaidi mambo yalivyokuwa. Endelea kutufuatilia, sisi tuko vizuri kweli kweli. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Bwana Jose, karibu. Wa Tanzania wanahitaji kujua dili la Dube kwa nini limekwama?
Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji kunipa nafasi hii. Mimi kama mchambuzi wa soka pia na ni mdau wa mpira wa miguu Tanzania hata nje. Kwanza dili kalisitisha, Gamondi kalisitisha dili la Prince Dube, na hii hapa imetokana na yeye akihitaji na akisema kuwa hayupo kwenye mfumo wake. Kwa nini hayupo kwenye mfumo wake? Kwa sababu mpango kazi wa timu na msimu unaokuja, yeye plani zake sio za kutembea na Prince Dube kwenye game zake. Na ndio maana kaamua kuweka wazi, kaamua kuongea na viongozi wa Young Africans na kuambia ukweli kwamba mimi Prince Dube kwa mfumo wangu ninaotumia na mfumo yeye anaocheza ni vigumu sana kuingia kwenye mfumo wangu. So hatuwezi tukapatana na hawezi akanipa kitu mimi ninachohitaji, na ndio maana akaamua kuwafikisha viongozi wa Yanga hilo swala. Sasa Yanga naye viongozi tunaona engineer pamoja na makamu, pia hata viongozi wamelipokea na walifanyia kazi, lakini kiufupi dili la Prince Dube kalisitisha Miguel Gamondi.
Okay, wewe unauonaje uwezo wa Dube akiwa uwanjani? Ama mwalimu yeye nini amekiona kitaalam zaidi mpaka kusitisha huduma ya Dube isije katika viwanja vya Jangwani ambao wanatengeneza timu mpya na iliyo bora kweli kweli?
Mwalimu kwanza katazama umri wa mchezaji, pia kashatazama gemu za mchezaji nyingi, na isitoshe kashamshuhudia mara kibao akicheza game hapa Tanzania, pia na mpango kazi wake wa, naweza nikasema mfumo wake ambao msimu anaotumia Dube hawezi akafiti, kwa sababu Dube tayari umri wake umeshamtupa mkono, na yeye Miguel Gamondi anahitaji vijana. Nadhani tunafahamu wakina Kibwana Shomari, wakina Dickson Job na Aziz Ki au ni vijana. Yeye anachohitaji aende na vijana kwanza, na ndio maana kaamua kuongea na viongozi wake, pia kaamua kuzungumza nao, amekaa nao chini na kusema ukweli, kwa sababu Dube kweli ni mchezaji mzuri, anaweza, lakini kwa mpango kazi wa Yanga msimu unaokuja, kama tunavyofahamu Yanga msimu unaokuja na mashindano makubwa ya kimataifa, pia hata ligi itakuwa ngumu. Ndio maana akaamua kuweka wazi ili baadaye wasije wakamlaumu. Wasije wakamlaumu kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji ambaye atakuja kujaza nafasi, bali sio kuja kuipatia timu ushindi na kuipa mafanikio klabu hiyo.
Bado mimi niko upande wa viongozi wa Yanga kwa maana Dube alipokuwa Azam tumeona vingi bora alivyokuwa akivifanya. Inakuwaje uongozi wa Yanga unamkubali lakini mwalimu kwa upande wake yeye unamkataa? Huoni kama mwalimu yeye yuko peke yake?
Ni kweli mwalimu yuko peke yake, lakini mwalimu unamleta kwenye klabu yako ili aje afundishe, pia aje akupe ushindi na akupe vikombe. Sasa unaposhindwa kumsikiliza mwalimu, wewe kama kiongozi unataka ukamsikilize nani? Na endapo akimkubali mchezaji Akaja akaingia kwenye klabu na akaanza kufanya naye kazi. Endapo ikitokea mchezaji kafanya ovyo au mwalimu asipate ushindi kwenye game zake ambazo atakutana nazo mbele, utamlaumu pale? Huwezi kumlaumu mwalimu. Ndio maana yeye kaamua kujihami mapema. Anachohitaji yeye hataki lawama. Na kwa nini hataki lawama? Kwa sababu anafahamu msimu unaokuja utakuwa ni msimu mgumu sana. Ndio maana yeye anachohitaji achukue vijana ambao bado wana nguvu, ambao wanaweza wakacheza dakika hata 120, dakika 90 bila kuchoka na wakampa ushindi mzuri na pia akapata mafanikio kwa wakati. Tunafahamu amekuja msimu mmoja kaipatia mafanikio klabu ya Young Africans, na yeye anachohitaji kuendeleza mafanikio yake kwenye klabu, kwa sababu hataki kushushwa, kiwango chake kishuke chini. Anachohitaji yeye kiwango kizidi kupanda. Na Prince Dube ni mtu ambaye tayari umri umeshakwenda, so kwenye mfumo wa Yanga hawezi akafiti vizuri.
Okay, Dube hawezi kufiti katika mfumo wa Yanga. Upande wa Chama vipi? Tayari ameshakula kandarasi, tunaambiwa mambo yako bulbul kabisa. Wewe kwa mtazamo wako, Chama anaweza kufiti katika mfumo wa Yanga?
Chama anaweza akafiti kutokana na mwalimu jinsi atakavyoweza kumtumia. Na tunafahamu kuna kocha alikuja Simba Sports Club akasema kwamba Chama yupo kwenye mfumo wake, lakini alijitahidi mpaka Chama akaingia kwenye mfumo wake. So hata atakapoenda Yanga, endapo Gamondi mfumo wake utakuwa hujaendana na Chama jinsi anavyocheza, itabidi ajitahidi kufanya kila mbinu, afanye mbinu zote ili Chama aweze kuingia kwenye mfumo. Hata kama asipo kuwa kwenye kikosi cha kwanza kama first 11, anaweza akawa anatokea hata sabu, lakini bado Chama anapokuwa uwanjani atakupa vitu vingi, atakuofa kucheza pembeni, atakuofa kucheza katikati, pia atakuofa kufunga na kutoa pasi saidizi za goli ambazo tunasema ni assist. Lakini kwa Prince Dube ni vigumu sana kukupa vitu vyote hivyo, kwa sababu Prince Dube ni mchezaji ambaye anacheza mbele tu, anakaa kama tisa, lakini anaweza akatokea hata pembeni. Lakini tukiangalia kwa pembeni tayari kuna vijana, kuna nafasi za watu ambazo wanacheza vizuri akiwa pembeni kama kina Pacome Zouzoua anacheza vizuri akiwa pembeni, Kennedy Musonda anacheza vizuri akiwa pembeni, ila kwa Prince Dube utakuja kuona kwamba tayari namba yake ipo, kuna mtu kashashikia namba yake na yeye pale hana namba. Labda kama endapo akiingia Young Africans akae kama mshauri wa timu au awe anatokea sababu kwenda kumaliza dakika.
Okay, akiingia katika kikosi cha Young African awe kama mshauri wa timu. Huyo ni Dube ambaye tulikuwa tunazungumza statistics zake kuona namna gani mambo yalivyo. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Anza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ukiungana nasi. Niseme asante kwa time yako.